Nĩ ndatĩa kĩgongona na ndatĩa maguta na ndamũcokeria ngatho. Andũ a Nyandarua nĩ mũkenete nĩ kuona mũthamaki witũ? Nĩ mwakena nĩ kĩheo kĩa Engineer Mbũgua? Najua nilikuwa naongea mambo ya shares, watu wanafikiria ni mchezo. Sasa hii ni share yenu hii. Yeah, hii ni share yenu. Hii ya Rebecca Miano si ni share yenu? Ya huyu deputy governor si ni share yenu? Ya yule MD wa National Housing ni share yenu? Mundu arĩgethaga kĩrĩa ahandĩte. Katiguo andũ a Nyandarua? Ithe mũtiahandire? He mahĩtia mũkĩgetha? Ithe mũtiakĩgetha kĩndũ kĩega? Rais, tunakushukuru. Na wale wanasema unakuja Nyandarua sana, waambiwe rais huyu wetu pia anafurahia kupendwa na mumuonagia wendo. Kamutimuonagia? Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Ndũ inyuĩ atumia mwĩciria no inyuĩ mwendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa tuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega. Rais, tunasema tunakupenda. Hata wewe unapenda kupendwa. Na hii watu ya Nyandarua vile wamekupenda, endelea kuja hapa. Na bado rais, tutakuonesha maneno mengine, utakuja zaidi. Kwa hivyo mimi rais ni kusema asanti kwa yale unatufanyia na hilo nafanyia jamhuri yetu ya Kenya. Itanacokeria andũ aya ngathĩti tondũ nĩngwenda kũmarĩria. Metua matiraigua Gĩkũyũ, nĩngũmarĩria Gĩthũngũ. Andũ a Nyandarua, handũ ha mũnene wakwa, ma nĩ mwatwĩkire wega. Ma nĩ mwatwĩkire wega. Reke twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Nĩ mwatwĩkire wega. Na niĩ ndikanoga nĩ gũcokia ngatho ciakwa na mũthuri ũyũ. Na mũthuri ũyũ atuonetie wendo, agatũhe itĩ, agatũcerera, agatwĩka wega, tondũ wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Na handũ ha mũthuri ũyũ na niĩ mwene, andũ a Nyandarua, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nyinyi watu ya media, Nation newspaper, I want to address you today because I think it's a time to call you out. To the run-up of the general election in 2022, you joined Azimio to run a campaign against President William Ruto. You carried fake opinion polls, you, Nation, showing that Raila Odinga will win the election. The people of Kenya ashamed you. You ran fake narratives every day that William Ruto is not electable. The people of Kenya told you off. You started another campaign of another lady from Kirinyaga, a headline at the mother effect. Kura ikipigwa, Raila alipata 47 votes hapo Mugumo Primary School. Hiyo mlikuwa mnasema mother effect. You ran a narrative that once Rigathi Gachagua has been elected, has been nominated as running mate, William Ruto atapoteza kura. Tukakuja tukanyorosa nyinyi pamoja na Azimio. You seem to be living in denial. You have not accepted that the people of Kenya made a decision and elected William Ruto as president. Today, shamelessly, you wrote a headline on the failed promises. You never even looked for one paragraph to say what the president and his government has achieved. I want to give you 20 issues that the president has achieved for your tomorrow's headline, if you can be bold enough and objective enough to tell the people of Kenya the truth. Na hiyo project yenu ya Azimio hakuna pahali itaenda.
Munajaribu kumhujumu huyu rais wetu. Mlishikana na serikali iliondoka na Azimio kumharibia rais huyu wetu jina na kujaribu kukoroga Wakenya and to incite the people of Kenya against the president. President William Ruto has been in office for 8 months. He has achieved many things. More than 50% of the promises he made to the people of Kenya, he has kept. And he still has another 4 years and 4 months to keep all his promises to the people of Kenya. Listen to me carefully for your tomorrow's headline if you are objective and bold enough. One, niwaambie hii watu, hao watu, hii watu ya nation ni watu ya Azimio. And they are part of the Azimio campaign. And they are still living in denial. Listen to the successes and the kept promises by the president so far in only 8 months. One, the president in his campaign trail promised the people of Kenya that once he is sworn in, he shall appoint the judges of the Court of Appeal and the High Court who the previous administration had refused to swear in. Were they sworn in or not? Hiyo muandike number one. Number two, the president gave a promise to support the independence of the judiciary by operationalizing the Judiciary Fund and allocating an extra 4 billion to the judiciary. That is already in the BPS. That is another promise that has been kept. Number three, President William Ruto on the campaign trail promised to give financial autonomy to the National Police Service so that the police can work independently without that to enhance service to the people of Kenya. He will digitize all the services that are being given to the people of Kenya, from 320 services to nearly 5,000 services. That has been done. Again, number 5, kulikuwa na shida ya CBC. Si mlikuwa mnalalamika mambo ya CBC? The president appointed the Presidential Working Party on Educational Reforms. And that working party has made recommendations that have sorted out the thorny issue of junior secondary school. Number 6, number 7, the issue of university education. University zetu karibu zote zilikuwa zinafungwa because of applying the wrong economic model on how to finance them. The president, through prudent thinking and advice and analysis, has sorted out that problem. Again, mambo ya housing ambayo ilikuwa agenda yetu ya Jubilee ikazamishwa na watu ya handshake ile ya March 18, March 9th on 2018. In those 5 years, tulijenga only 11,000 houses. In 8 months only, the president has put up 36,000 housing units, giving jobs to the people of Kenya. Kutoka hapo, mambo ya coolers ya maziwa across the country including Nyandarua, ambaye ni project ilizamishwa na watu ya handshake. That program has been unlocked and coolers are now available. They are being distributed to the Republic of Kenya for our dairy farmers. Kutoka hapo tukakuja mambo ya Hustlers Fund. The president in his campaign trail promised that on being elected as the president of Kenya, he'll come up with a Hustlers Fund kwa ile watu wa chini, they can borrow money, pesa kidogo kufanya biashara. As we speak, more than 24 billion shillings have been lent to the people of Kenya. Kutoka hapo, Rais aliahidi wa Kenya ya kwamba project zote za barabara ambaye zilisimamishwa kwa sababu ya kukosa pesa ya kulipa contractors, akaahidi atatafuta pesa to unlock those projects, including the one that he has launched today. Barabara zimeanza. Kuanzia kupitia hapo mambo ya unga. When the president was campaigning, a packet of 2 kg of unga was 230 shillings. Through prudent thinking and thoughtful interventions, the cost of unga has drastically been brought down to between 180 and 170, all the way to 150, depending on where you are buying. Again, the president, number 14, he promised public sector reforms. Wakati wa serikali iliyopita, hao machifu wote walikuwa hapa, walikuwa wamewachilia pombe, ilikuwa na kunywa kila pahali, walikuwa wanafanya kazi ya kutafuta kura ya Azimio. As we speak today, hao machifu wote wanazunguka, wamewachana na mambo ya siasa, wako kwa kazi ya maendeleo, mambo ya kupigana na pombe na mambo ya kusaidia wananchi. Your Excellency, it's also important that tuko pia na mambo ya political freedom. President promise ya kwamba he will be a Democrat na kila Mkenya atakubaliwa kusema mambo ambaye anataka. As we speak today, there is no use of the criminal justice system to stop anybody from saying whatever they want to say. Hata yule mbunge wa Ndaragwa wa zamani akiweka sufuria kwa kichwa, hakuna mtu anauliza yeye, anaendelea na kazi yake. Tukiendelea, number 17, the president promised ya kwamba hata akiwa rais ataendelea kuongea na Wakenya one to one, na ndio wako hapa Nyandarua for the fifth time in 8 months. As we speak, the president has visited 39 counties out of the 47 counties in the Republic of Kenya to engage the people directly. Nikimalizia namba 20, na nyinyi watu ya Nation msikie. We have had the worst drought in the Republic of Kenya for the last 40 years. Through proper planning and decisive leadership, the president and his government has supplied food to every Kenyan, and not a single Kenyan has died for lack of food. Sasa mwende muandike hiyo kesho. Waandike hiyo ama wasiandike? Lakini hawezi andika. Lakini sasa muko na mtandao, nyinyi muweke kwa mtandao waende wasome. So nyinyi watu ya Nation mwende muandike hiyo na hiyo ingine yenu, the failed promises and the kept promises, then the people of Kenya can read. Nime namba 20, number 21. Your Excellency, your promises are too many. Mpaka mimi nachanganyikiwa. President aliahidi ya kwamba akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya kutaajiriwa walimu ya kutosha. Since independence, we have made history in one single financial year of employing 35,000 teachers to teach our children in this country. Kwa hivyo nyinyi muachane na hiyo maneno yenu. Nitwamahe ũhoro andũ aitũ. Nĩ maigua? Onokorwo matinaigua, hitiaugire ona ihiga rĩarĩrio onokorwo rĩtinaigua rĩrĩeka atĩa? Ũguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Wĩra wakwa ithe ti gũkĩgitĩra mũndũ wakwa. Ndigakĩage gũita mũtu, kana tiguo? O mũndũ arore wĩra wake. We rĩu mũndũ e rwĩmbo rwainagwo nĩ Kamaru akauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩ na mũka rĩ ainũkĩre mũka, ũrĩa ũrĩ na ndari ainũkĩre ũ? Ĩ nao Macharia.
Nĩ ndarĩkia. Atumia mwĩna ngemi. Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Rũgamai twamũkĩre mũthamaki kwa makofi na vigelegele na shangwe, tumkaribishe rais wetu.
Asante sana Mheshimiwa Riggy G. Tafadhali tuketi. Asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi wote, viongozi wetu wa dini, maaskofu wetu, rafiki yetu Joseph Mbugua, mke wako na familia yako, watu wote wa Nyandarua, hamjambo. Simunisalimie hewani hivi nione watu wa Nyandarua. Hey, hey, hey.